Tukisherekea miaka 61 ya uhuru, wakazi wa jiji la Tanga wamezungumzia maboresho ya bandari kuwa yameleta ahueni ya upatikanaji wa ajira sababu ya uwepo ongezeko la kupakia na kupakua shehena ya mizigo tofauti na ilivyokuwa awali.
Kazi za zamani na sasa hivi kidogo, baada ya hii gati kwa kukaa sawa, mimi naamini kazi itakuja vizuri tu, kwa sababu zamani ilikuwa meli inafunga kule, meli ilikuwa inashindwa kuja hapa kwenye gati. Sasa hivi meli inafunga kabisa kwenye gati hapa. Kwa maana hiyo meli nyingi zinaweza zikaja na watu wakafanya kazi, mama ntilie wakapata vibarua, wakaongezeka kwa wingi sana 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 kupita kiasi. Wakati meli iko kule inabidi matagi yale yatumike kufuata meli kule. Sasa hivi meli moja kwa moja inafunga kwenye gati hapo, kinyume cha wakati ule. Kwa maana hiyo ni rahisi utendaji kwa mwingi.
Maboresho yanayofanyika sasa hivi ni mazuri, yatatusaidia sisi vibarua kupata kazi, kwa sababu kabla hayajafanyika kazi ilikuwa sio nyingi sana.
Hapa nimeanza kuingia hapa kuanzia 91. Mimi na imani kwamba kutokana na jinsi mambo ya maboresho haya kazi ya utendaji wa bandari kwa miaka inayokuja kazi naona zitaongezeka, zitakuwa nyingi sana.
Maboresho ya bandari yanayofanyika yanaweza kutusaidia sisi vibarua kwa sababu mizigo itakuwa mingi.
Bandari ya Tanga ilijengwa mwaka 1888 ikiwa na uwezo wa kuhudumia shehena tani 750,000 pekee kwa miaka 134. Miaka 61 ya uhuru, serikali imeamua kuwekeza fedha zaidi ya shilingi bilioni 420 ili kufanya maboresho na kuruhusu meli kubwa kuweza kutia nanga, jambo litakalosababisha bandari hiyo kuweza kuhudumia shehena tani milioni 3. Waswahili waliona mbali kwa kusema asiyefanya kazi na asile. Mwanamama Frida Nahabu anafanya kazi ya kubeba shehena mahali hapa.
Zamani kabla ya maboresho kazi ilikuwa chache, ila kwa sasa tunashukuru kazi imekuwa nyingi, tunafanya kazi kwa wingi.
Je, ni yapi matarajio ya watendaji wa bandari mara baada ya maboresho hayo?
Baada ya maboresho ambayo serikali imeifanya katika bandari ya Tanga, tunategemea sasa kuhakikisha kabisa kwamba tunapata wateja wa kutosha, kwa sababu tuna kina cha bahari sasa katika upande wa gati umeongezeka kutoka mita 3 mpaka mita 13. Kwa hiyo tunategemea kwamba meli kubwa zaidi ambazo ziko zitakazotia nanga kama bandari ya Dar es Salaam sasa zinatia nanga katika bandari ya Tanga.
Serikali ya awamu ya sita inasema kazi iendelee. Na Tanga kazi inaendelea ya umaliziaji wa maboresho ya bandari sambamba na uchukuzi wa shehena. Juma Mgano, MwambelaInfo TV, we represent you.